Kisikia hivi, unajua kuimba?
Yeah.
Unaimbaga?
Naimba.
Hebu nipe goma moja ambalo la Yanga labda hivi au goma la kwako.
Nakuimbia la kwangu. Nakuimbia goma la kwangu mwenyewe au nisiimbe la kwangu?
Ah, sawa, wewe imba tu ngoma yote.
Kumlazi, kumlazi, kumlazi.
Hapo ndo unaimba unacheka?
Sijajiandaa.
Ah, okay, jiandae twende.
Yeah, yani sijajiandaa kabisa. Kwa hiyo niimbe ngoja. Mke wa mtu tu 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 sumu. Kwenye jambo la mtu tu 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 kambali. Yeah.
Sasa hiyo mikono ndo.
Swaga. Wewe vipi?
Eh bana, huyu ni Akilimali Makame. Eh bana, mambo yashakuwa mengi, mzigo ushapamba moto, naona kesho kutwa mko dimbani Jumamosi. Hivi unahisi labda mambo yatakuwaje?
Mambo yatakuwa magumu.
Kwa nini?
Kutokana hii mechi ni ligi ya mabingwa ujue. Tumetangulia mguu mmoja, mguu mmoja inatakiwa uende huku. Kwenda huku sio kwamba tutaamua wenyewe kwamba tuhamishe mguu tuingie makundi. Ni lazima tupambane kupambania mguu ulioko nje ili tupeleke ndani, tuingie tufunge mlango. Unajua? Na hakuna option kwenye safari hii, hakuna option tofauti na misimu mingine ambayo ulikuwa mtu ukifeli, kuna option ambayo kwamba unashuka unaenda huku CAF Confederation Cup. Lakini sasa hivi ukitoka umetoka, ina maana ukifuzu ndo utaingia makundi, mlango unafungwa. Hakuna kwenda kokote zaidi ya hapo, utashuka moja kwa moja. Kwa hiyo kila timu itaingia kupambana na kila timu imepata muda mwingi wa kujiandaa kwa ajili ya mechi ya marudiano. Ile mechi tuloicheza Sole yule anataka kuondoka.
Mechi inaonekana kuwa ngumu, na wakati mnasema kwamba nyinyi, kuna baadhi ya mashabiki wanasema mechi inaonekana kuwa ngumu, baadhi ya mashabiki wanasema mechi kwenu ni nyepesi kwa sababu mmeshatangulia mguu mmoja. Lamani ya vita unahisi mnamkabidhi nani kwenye mechi ijayo?
Aziz Ki.
Nani?
Aziz Ki.
Kwa vile ni siku ya ki au imekuwaje?
Moja kwanza ni siku ambayo tunamheshimisha Stefan. Kwa hiyo naye kwenye kichwa chake anajua anatakiwa kufanya nini. Lakini jukumu kubwa ni Miguel Gamondi mwalimu ambaye yeye ndo anajua vitu vyote. Sisi tunaweza tukamappreciate huyu Azizi tukampromo, lakini mwalimu Aziz Ki sio kwenye mpango labda mwalimu siku hiyo, inawezekana kwa sababu yeye si ndo baba mwenye timu. Kwa hiyo ndo anaamini nini kifanyike. Kisema ule ukweli mechi itakuwa sio rahisi, na kisema ule ukweli mechi itakuwa ngumu, na uhakika ni kwamba Yanga anatakiwa twende makundi kwa sababu tuna rekodi mbovu, yes, kwenye michuano ya CAF Champions League. Tunahitaji kutoa ile rekodi ambayo ni mbovu, tuende na rekodi nzuri ambao kila mtu, kila mwananchi, kila mwana Yanga anatamani kuona timu yetu na sisi inakwenda kuandika rekodi safi kwenye mashindano ya CAF Champions League. Na kwa nini watu tunasema sisi kwetu makundi yatakuwa ni mafanikio makubwa? Ni kwa sababu tumekaa miaka 25 pasipo kugusa ardhi ya hatua ya makundi katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwetu sisi itakuwa ni jambo kubwa. Wakati wengine labda wanasherehekea pindi wakichukua ubingwa wa Afrika, wengine wanasherehekea wakiingia robo finali, wengine wanasherehekea wakifika nusu finali, wengine wanasherehekea wakifika finali. Lakini sisi tutakuwa tofauti kidogo na watu wengine.
Kina nani? Au wengine ni kina nani?
Watu ambao wanapenda kufika huko. Sisi tutakuwa tofauti na watu wengine. Sisi tutafurahia
Au wengine
Wydad Casablanca, Al Ahly, Mamelodi Sundowns, Esperance
ndio ambao wanasherekeaga kwenda katika hatua kubwa.
katika mafainali. Hao ndio majiant wa Afrika. Wao wanafurahia kama wakipata ubingwa au wakiingia fainali. Sisi kwetu itakuwa ni tofauti kidogo kwa sababu sisi furaha yetu kubwa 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 itakuwa kuiona timu yetu iko makundi. Tumekaa muda mrefu kusema ule ukweli, na mimi nilikuwa na miaka 5 tu, haina haja ya kuficha. Nilikuwa na miaka 5. Mama yangu nilimuona anasikitika sana. Nilikuwa najitambua Kwa namna moja ama nyingine, lakini sikuwa na maumivu yale labda aliyokuwa anayapata mama yangu kipindi Yanga inashindwa kufanya vizuri kwa kipindi kile ya mwaka 1998. Aliumia sana, timu yetu iliingia makundi lakini haikufanya vizuri. Na kuanzia kipindi hicho mamangu amekuwa akiumia na matokeo kwamba kimataifa, lakini kwa sasa hivi mimi na yale maumivu nimeyavaa na mimi ndo naelewa hata mamangu alikuwa anaumia vipi. Kwa hiyo kipindi hichi ambacho mimi nipo, mamangu yupo, tunataka tufurahi sasa kwa pamoja kwamba maumivu alikuwa anayapata na mimi nimeyapata. Sasa yale maumivu tunayageuza kuwa furaha siku ya Jumamosi dhidi ya El Merreikh ya Sudani. I say El Merreikh hawezi kuchomoka kwa sababu wanakuja kwenye uwanja ambao tunaupenda, uwanja wa Chamazi Complex, wanakuja kwenye uwanja ambao unatupenda, yani Azam Complex inatupenda Yanga. Azam Complex na Yanga ni wana mapenzi ya dhati.
Azam Complex?
Azam Complex na Yanga Sports Club wana mapenzi ya dhati.
Kivipi?
Kama kuna timu ambayo inataka kuja Chamazi ivuruge mapenzi ya Yanga na Azam Complex na Chamazi Complex, aibu itampata, kwa sababu Azam Complex inatupenda Yanga, imekuwa ikitupa matokeo kila siku, na sisi Yanga tunaupenda Azam Complex kwa sababu tunapeleka mechi zetu pale na ndio maana tumeuchagua. Kwa hiyo hawa watu wawili ni wapenzi, Yanga na Azam, hii Chamazi Complex ni wapenzi kabisa.
Kwa kifupi, Nasreddine Nabi na Gamondi utofauti wao uko wapi?
Tofauti ni ipo lakini sio kubwa sana. Nasreddine Nabi na Miguel Gamondi tofauti yao ni kwenye mifumo. Hawajapishana lakini imani ya mifumo ya ushindi kwao ndio kitu kinachotofautisha. Ukiangalia timu ya Nasreddine Nabi ilikuwa inashambulia kutoka nyuma, lakini kwa mategemeo makubwa sana ya striker. Alikuwa anapenda kusimamisha striker mmoja. Si ushanielewa? Ukiangalia Yanga ya Miguel Gamondi yenyewe inashambulia kutoka nyuma, lakini kwa kutumia viungo. Yanga ya Nabi ilikuwa inategemea striker. Yaani ikicheza pasipokuwa na striker ilikuwa ni ngumu kushinda. Lakini Yanga ya Gamondi inaweza ikacheza bila striker ikashinda kwa sababu game inaanza, wachezaji wanaanza kushambulia kutoka nyuma, wanapandisha mashambulizi, alafu hawa viungo wakivuka ule mstari wakienda kwenye lango la mpinzani wanakuwa ni hatari zaidi kuliko striker. Ndio maana unaweza kuona wanapishana, huyu Mdasi ataenda hivi, Nzengeli anaenda hivi, unashangaa goli, wakina Pacome wanapishana pale mbele. Kwa hiyo Yanga ya Miguel Gamondi ni hatari kuliko Yanga ya Nabi.
Yanga Miguel Gamondi ni hatari kuliko ya Nabi. Jumapili mnyama yuko dimbani dhidi ya Power Dynamo. Unamuona wapi mnyama Jumapili?
Kusema kweli mimi mawazo yangu yanitumi Simba nikimuona anavuka hatua hii.
Haya kutumi.
Ya, kwa sababu hata ukichukua sasa hivi live score ile. Ukichukua live score ukaangalia game ya Jumamosi ya tarehe 1 Simba na Power Dynamo, live score amemuua Simba.
Wewe sasa.
Inaonekana Power Dynamo wanashinda magoli 2-1.
Mimi nataka uniambie wewe Simba unamuona wapi Jumapili?
Ya Jumapili Simba atafungwa goli 1-0 na Power Dynamo. Kwa sababu ule uwanja wa Chamazi Simba amejichanganya. Sisi ndo tunakwenda kucheza mechi pale Yanga.
Jumamosi.
Tukishacheza mechi sisi ndo tunafunga yale mageti
Jumamosi.
Jumamosi. Alafu kesho Simba unakuja hapa, uoni kama Simba kaingia kwenye 18 za mtu hapa? Akili kichwani kwako. Yaani
Bana, mimi naomba tumalize, tunataka uongee na mashabiki wa Yanga kuelekea mechi ya Jumamosi. Tuishie hapo. Maliza, unawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Kata tiketi, piga kinjunga, funguo, tukutane Chamazi pale. Ukipata nafasi, narudia, ukipata nafasi ya kuingia uwanja wa Azam Complex, umepata bahati kubwa sana hiyo moja. Kwa hiyo hiyo bahati usiitumie kukaa kusubiri matukio, ni kushangilia vibe mwanzo mwisho. Miaka 25 bila group stage CAF Champions League. Huu mwaka ni wa kwetu, ni vibe mwanzo mwisho. Tia vibe ukiwa na kinjunga chako, funguo mkononi mpaka kieleweke. Tukutane Chamazi. Akili Mali Makame, Shem JR.
Bwana, huyo ni Akilimali Makame na hii ni Laxy TV na mimi ni Laxy. Usisahau tu kusubscribe, kulike, kushare na comment, lakini kumbuka kabisa Laxy TV inapewa nguvu bwana. Jamani, nyie watu wa Yanga wananichanganya. Lakini kumbuka kabisa Laxy TV inapewa nguvu na Hakikazi Company. Hawa ni jamaa wanauza nyumba, viwanja na mashamba, lakini pia Laxy TV inapewa nguvu na Hisense Dodoma. Hawa ni wauzaji wa mafriji, mafriza, TV, home theater, yani vifaa vyote vya majumbani. Lakini pia Laxy TV inapewa nguvu na The Prime Restaurant and Bar. E bana, kwa misosi, burudani, vyakula, vitu vyote utavipata pale pale The Prime Restaurant and Bar ambayo iliyopo pale Dodoma maeneo ya Area D. Mimi ni Laxy na hii Laxy TV. See you next time. Bye bye.
Majirani!